Kwa ghala navyo vimefuatwa huko, vinaliwa na wadudu, maana havina baraka. Alikwe Yesu, alikwe aliwa na wadudu na kumwagika mwagika ovyo ovyo. Alikwe Yesu, nikakuwa nyumbani bekukuwa na tota. Haleluya! Kazi yani ino havikubarikiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mapanya, mapanya ni wengi. Mapaka, unachukua paka kila wakati ukija, lakini paka hataki kukaa mahali ambapo hakuna baraka. Huyu mchungaji alikuja kwangu akaona wale panya ama nini? Mapanya wanashindana kabisa. Kuna wakati nyumbani kwangu kulikuwa na panya huko Malindi. Sasa nyanyake huyo amekuja kule nyumbani. Sisi tumewazoea, unajua saa nyingine mambo vituko kama hivi wewe unazoea wewe mwenyewe. Ukiingia kwa usiku unalala. Tukasikia kuna mtu anacheka usiku. Mapanya hata wana barazana kabisa. Yule mzee wa watu kumbe hata halali. Haleluya. Mapanya wana barazana ili kusudi watoboe toboe yale mahindi yako yako kwa mapipa yale. Wanayatoboa. Yanamwagika, ukifika hapo ni mchele. Haleluya. Alikwe Yesu. Alikwe uharibifu. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako, nawe utakopesha. Haleluya. Ni wangapi wanakopesha hapa? Ni wangapi waliwahi kukopesha? Lakini nikisema nawe utakopa, nikisema ni wangapi waliokopa, hata unatarajia mchungaji wako naye aseme, manake alifuliza juzi. Haleluya. Taifa linaitwa taifa la kukopesha, si kama taifa letu la Kenya kuchukua mikopo. Haleluya. Natamani tuwe watu wa kukopesha. Haleluya. Yaani uwe umetosheleka. Hata mwingine anaweza kukwambia, ndugu yangu, nisaidie na 10,000 nitakulipa mwezi ujao. Na ngoja kuangalilie chap chap. Kwa sababu gani? Mungu amekubariki. Haleluya. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya, msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatamani kukubarikia na hata natamani kukufanya uwe kichwa wala si mkia, lakini neno nasema utakapomfuata Bwana kwa kutokengeuka katika amri zake, katika njia zake, utafanikiwa kila mahali utakapoenda. Haleluya. Wana wa Israeli wanapewa maagizo haya ili waangalie kuyafanya, kuyafuata, Kuyaangalia, kuyatimiza, kuyatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia mojawapo ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Ya kutafuta baraka za Mungu. Acts, Matendo ya Mitume 9:36. Ukisoma hapo mahali unampata mwanamke mmoja ambaye alipatikana katika hekalu, na huyu mwanamke aliitwa Dorokasi. Dorokasi akawa mtu ambaye ni Mkristo wa kanisa la Yafa. Haleluya. Kama vile wewe Mkristo wa kanisa la Ligombe. Kanisa la Yafa likawa lina mtu anaitwa Dorokasi. Haleluya.
Amen.
Aliko Yesu.
Amina.
Dorokasi, neno nasema mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na kutoa sadaka na kuangalia kuwatendea mema Wakristo wenzake. Haleluya. Yaani kazi ye ni kulola ni hiho haziohopa. Ya mama wekuza nimona wekuza na rindaratu rero keri wekuza na rindaratu ira wikira tunamona rindaratu. Hapana, ndamushonera kaguo. Anashona. Anambia mama barikiwa, barikiwa mama. Kazi ya ni kulola baratu ajane, achibapa vitu, achibashonera nguo. Alikuwa hata ni fundi. Yaani kazi yake kushona, kushona nguo. Ninyi mwasema kazi ya ufundi hiyo, hata mimi ningekuwa nina kazi kubwa basi ningewabariki bariki wa mama. Huyu hata alikuwa na kazi ya kushona. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini akawa anashona na kuwapatia vitu watu wa kanisani, wajane wanasikia furaha. Sema Dorokasi, tuna mtu anaitwa Dorokasi kanisani. Anaulizwa huko mtaa, mama unang'ara siku hizi, kuna nini? Tuna mshirika anaitwa Dorokasi kanisani. Haleluya. Kazi yake huwashughulikia watu wenzake na kuangalia ni wapi ambapo pameenda chini, kuwainua. Haleluya.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Haya wepetona bahala chibabaka na bahala chibanungunika ili kusudi asikire vi. Haleluya. Dorokasi hakuwa hivyo. Dorokasi alikuwa mtu wa kuangalia ni wapi pamebomoka apajenge. Siku moja Dorokasi akashikwa na ugonjwa, kwa sababu yeye naye ni mwanadamu, akafa. Lakini alipokufa, hawa wajane wakaangalia wakasema, Dorokasi aliyekufa ni nani? Ni Dorokasi. Dorokasi ndiye amekufa. Kanisa litakuwaje? Kanisa litakuwaje pasipo na mama fulani? Haitawezekana. Dorokasi haitawezekana azikwe. Mwiteni mtumishi wa Mungu Petro aje atuambie habari za Dorokasi. Haleluya.
Amen.
Wakamwosha, wakamwosha, wakamweka chumba cha juu gorofani. Alafu wakatuma watu wakamwambia, usikawie kuja kwetu, maana Dorokasi amekufa. Petro alipowaona hao watu akaambatana nao. Alipofika hapo, watu wakamwonyesha ushuhuda wa matendo ya Dorokasi. Wapendwa, ni ushuhuda gani ambao unao ambao unaweza kuonyesha wenzako leo hii? Umgonjwa kabisa, mgonjwa, lakini mbele za Mungu tutakuandikia nini? Mbele za Mungu tutamwambia nini kukuhusu wewe? Haleluya. Mungu tutamwambia nini Mungu kukuhusu wewe? Hawa wajane wakamwambia Petro, angalia haya. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipoona wajane wanalia na wakimwonyesha matendo ya Dorokasi, akaenda akapanda orofani na akamwomba Mungu, na Mungu akamsikia. Akaambiwa, basi mwamshe Dorokasi, ataamka. Haleluya. Matendo ya Dorokasi yanaamsha Dorokasi. Wapendwa, matendo unayoyatenda Yatakupigania siku zako za mabaya. Matendo unayotenda yatakupigania siku za ubaya.
Haleluya! Alikwe Yesu, alikwe Yesu.